Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana. Kila wakati napenda kuangalia Maelezo TV online.
Kwa jina naitwa Goodluck Asafu Mlinga, mbunge kutoka jimbo la Ulanga, naangalia Maelezo TV.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji akifanya majumuisho ya hoja ya bajeti kuu pendekezo iliyokuwa mezani, ameliarifu bunge na walalamishi kuwa kuanzisha ama kufunga biashara ni moja ya sifa za soko huria. Dr. Kijaji aidha ameliarifu bunge na kuwataka watoa tuhuma kuwa kufungwa biashara kuna sababu nyingi ikiwemo madeni, ubia na kwamba hayo hayatokei Tanzania pekee bali kote duniani. Akitoa somo kama mhadhiri, ameliambia bunge kuwa tafiti za kidunia zinaonyesha kuwa asilimia 50 ya biashara zinafungwa kutokana na sababu mbalimbali yakiwemo madeni.
Naomba sasa nianze kuchangia hotuba hii iliyowekwa mezani na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, na naomba nianze kwa kulisemea jambo la biashara, hali ya biashara ndani ya taifa letu, ambalo Mheshimiwa Spika yalisemwa maneno makali sana dhidi ya Waziri wa Fedha na Mipango, dhidi yangu mimi msaidizi wake, kwamba sisi tunashangilia ufunguaji wa biashara ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, tukaambiwa Kariakoo imekufa kwa sababu ya Waziri wa Fedha na Mipango na naibu wake, kwa sababu tumeshindwa kusimamia. Mheshimiwa Spika, lakini pia ikasemwa kwamba kwa nini tumechelewa kufanya maamuzi ya kuzuia ufungaji wa biashara hadi mwaka wa nne ndio Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango anakuja kuzuia ufungaji wa biashara. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kuanzia hotuba ya bajeti ya mwaka wa kwanza Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliyowasilisha ndani ya bunge lako tukufu mwaka 2016-17 aliwaelekeza watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni marufuku kufunga biashara ya mfanyabiashara yeyote yule bila kufata utaratibu na sheria zinavyowaelekeza hivyo. Mheshimiwa Spika, mambo hayo yalisemwa ndani ya bunge lako tukufu. Kwa kuja leo kumlaumu Mheshimiwa Waziri wa Fedha sio sahihi hata kidogo, na amechukua jitihada za kutosha Mheshimiwa Waziri wa Fedha kuhakikisha biashara hazifungwi kwa sababu tu ni watumishi wa Mamlaka ya Mapato wanataka kufunga. Hapana, zipo sheria zinazowaelekeza kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, lakini niseme jambo la pili. Katika soko huria, moja ya sifa za uchumi wa soko huria, Mheshimiwa Spika, ni uhuru wa kuanzisha biashara na uhuru wa kufunga biashara. Yaani tunasema kuna free entry and exit from the market. Kwa Mheshimiwa Spika, tukiangalia sana, wengi waliofunga biashara sio kwa sababu wamelazimishwa kufunga biashara na watumishi wetu wala na viongozi wa serikali yetu wala na waziri wa fedha na mipango. Mheshimiwa Spika, kwenye uchumi wa soko huria ambao taifa letu lipo, ifahamike kwamba biashara pia zinaweza kufungwa kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza yaweza kuwa ni kubadilisha aina ya biashara mfanyabiashara ambayo amekuwa akiifanya, lakini pia yaweza kuwa kwa sababu ya ushindani mkali katika biashara husika. Hiyo inaweza kupelekea pia mfanyabiashara akabadilisha biashara yake. Mheshimiwa Spika, lakini pia yawezekana ni kushindwa kuisimamia biashara yake husika. Lakini yawezekana pia biashara ambayo wamekuwa wakiifanya walikuwa kwenye shareholding na wameshindwa kuelewana, wanaamua kuidissolve biashara yao ili waweze kufanya biashara nyingine. Mheshimiwa Spika, katika sababu hizi haijaachwa nje pia hata sababu ya kwamba mfanyabiashara huyu ana mzigo mkubwa wa madeni aidha kwenye benki za biashara au kwenye taasisi zozote za kibenki, lakini pia hata yawezekana ana madeni ya kikodi, na kama tunavyofahamu kodi hukusanywa kwa kufuata sheria. Mheshimiwa Spika, hizi zaweza kuwa ni sababu zilizopelekea baadhi ya biashara.
Kufungwa. Mheshimiwa Spika, nipende kuliarifu bunge lako tukufu kwamba zipo tafiti ambazo zimefanyika duniani na zote zikabainisha kwamba zaidi ya asilimia 50 ya biashara za ukubwa wa kati na ukubwa mdogo hufa kabla ya kusherekea birthday yao ya mwaka wa 5. Kwa Mheshimiwa Spika, yawezekana hii pia ikawa ni hali ile ya kawaida ya biashara hizi za saizi ya kati na saizi ya ukubwa mdogo ambazo zinaweza kuwa zinakufa. Ni kwa sababu ya sababu hizi nilizozitaja, na hii si kwa Tanzania tu, hii ni kwa dunia nzima kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, naibu waziri huyo wa fedha ameonyesha kushangazwa na wanaong'ang'ania serikali kuachana na pendekezo la kurejesha VAT kwenye taulo za kike, kwani hata pale ilipoondolewa haikuwa na manufaa kwa walengwa bali kwa wafanyabiashara.
Mheshimiwa Spika, naomba niseme baada ya kuwa tumeondoa taulo, kuondoa kodi hii ya ongezeko la thamani kwenye taulo hizi za kike, nini kimetokea? Serikali yetu haikukaa kimya, tukasema tulifuatilie jambo hili. Je, kuna athari yoyote iliyokwenda kwa wanawake? Mheshimiwa Spika, ikafanywa stadi kati ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na kati ya Fair Competition Commission. Mheshimiwa Spika, nini kilijiri mpaka leo tuje tuseme kwamba bajeti hii haikumwangalia mwanamke kwa jicho la pekee? Mheshimiwa Spika, kilichojiri tukagundua kwamba kuondolewa kwa kodi hii kwanza wanawake wengi hawajui kama kodi hii imeondolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hili lilikuwa jambo la kwanza. Lakini kwenye bunge lako ikasemwa wapo watu walioalikwa mpaka mikutano ya kimataifa kwenda kupongezwa kwa ajili ya kuondolewa kwa kodi hii. Unapongezwa kwa ajili ya jambo gani? Mheshimiwa Spika, nilishaona watu wanapewa tuzo kwa ajili ya wanawake, lakini unaulizwa umefanya nini kupewa tuzo hiyo. Unaitwa kwenda kwenye nchi, unaitwa kwenda mataifa mbalimbali kwenda kupongezwa, wakati ndani ya taifa lako hujasimama kuambia wanawake kwamba kodi hii imeondolewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili lazima tuliangalie kwa jicho pana tuweze kuelewa. Mheshimiwa Spika, baada ya kujua wanawake wengi hawajui, lakini tukakuta jambo la pili, Mheshimiwa Spika, athari iliyopatikana, bei haijapungua kule ambako tulidhamiria bei ipungua. Mheshimiwa Spika, bei haikupungua. Bado taulo iliyouzwa 2500 leo hii bado inauzwa 2500. Taulo iliyouzwa 5000 bado leo hii inauzwa shilingi 5000. Mheshimiwa Spika, baada ya kuondolewa kwa kodi hii, nini kilitokea kwenye viwanda vyetu vya ndani? Mheshimiwa Spika, kilichotokea kwa viwanda vyetu vya ndani ni viwanda vyetu vya ndani kupunguza uzalishaji wa bidhaa hii. Tunapopunguza uzalishaji, Mheshimiwa Spika, nini tunajifunza tunapopunguza uzalishaji? Tukipunguza uzalishaji tunaenda kuondoa ajira za vijana walioajiriwa kwenye viwanda hivi vya ndani. Mheshimiwa Spika, hizi ni athari hasi baada ya kuondoa kodi hii ya ongezeko la thamani kwenye taulo za kike.